Na taarifa kutoka huko Zanzibar, hatimaye Mohamed Shamte asema kuna kitu hakitajwi kuhusu kujiuzuru kwa waziri Simai. Mwanachama wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM Mohamed Shamte amedai suala la kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale Simai Mohamed Said lina kitu ambalo akisemu ni wazi juu ya uamuzi huo. Shamte ambaye alifukuzwa wanachama na Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2022 kwa kilichoelezwa kuwa ni kutomheshimu Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, amesema kama kitu hicho kitaendelea kufichwa kuna mawaziri wengine watajiuzuru. Mwanasiasa huyo ambaye amekuwa akitajwa kuwa na msimamo uliopingana na wasiwasi na CCM ameongeza kuwa kujiuzuru kwa Simai ni sehemu ya demokrasia ya vyama vingi. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Mohamed Shamte amesema kuna kitu hakitajwi kuhusu kujiuzuru kwa waziri Simai. Ni mwanachama wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM Mohamed Shamte amedai suala la kujiuzuru kwa aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale Simai Mohamed Said lina kitu ambacho hakielezwi waziwazi juu ya uamuzi huo. Na taarifa kutoka nchini Marekani, hatimaye Donald Trump atakiwa kumlipa shilingi bilioni 211 mwanamke aliyemdhalilisha kingono. Mahakama imeagiza rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kumlipa fidia shilingi bilioni 211 mwanamke aliyetambulika kama Jean Carroll ambaye alimshtaki Trump kwa madai ya kumnyanyasa kingono mwaka 1990. Kwa mujibu wa mahakama, mgombea urais huyo wa Republic analazimika kulipa shilingi bilioni 18.5 kama fidia ya udhalilishaji na shilingi bilioni 27.9 kama fidia ya kuharibu heshima ya mtu mwingine na bilioni 165.4 kama adhabu. Hata hivyo, Donald Trump amesema hajaridhishwa na uamuzi wa mahakama na anataka kukata rufaa, huku akimtuhumu Rais Joe Biden kutoa maelekezo kwa mahakama ili kumharibia sifa kuelekea uchaguzi mkuu utaofanyika mwishoni mwaka 2024. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye Donald Trump atakiwa kumlipa shilingi bilioni 211 mwanamke aliyemdhalilisha kingono. Ni mahakama imeagiza rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kumlipa fidia zaidi ya shilingi bilioni 211 mwanamke aliyetambulika kwa jina la Jean Carroll ambaye alimshtaki Trump kwa madai ya kumnyanyasa kingono mwaka 1990. Hatimaye mahakama ya rufaa yazuia tena serikali kukusanya kodi ya ujenzi wa nyumba. Mahakama ya rufaa imeongeza amri ya kuzuia serikali isikusanye kodi maalum ya ujenzi wa nyumba ambayo ni kati ya zinazoelekezwa kupitia sheria ya fedha ambayo imelalamikiwa kwa kuongeza gharama za maisha kwa wananchi. Zuio hilo linafuatia zuio lililotolewa na Mahakama Kuu Novemba mwaka 2023 baada ya kubaini makato ya asilimia 1.5 kila mwezi kwa wafanyakazi wa sekta rasmi inakiuka usawa na hivyo kuagiza serikali kusitisha ukusanyaji kodi hiyo. Katika uamuzi wake Januari 26 mwaka 2024, mahakama ya rufaa imeagiza wananchi wasikatwe kodi hiyo. Hata hivyo, Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali itaendelea na utekelezaji wa sheria hiyo ya fedha, akidai wananchi walio wengi wanaikubali. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mahakama ya rufaa yazuia tena serikali kukusanya kodi ya ujenzi wa nyumba. Ni mahakama ya rufaa imeongeza amri ya kuzuia serikali isikusanye kodi maalum ya ujenzi wa nyumba ambayo ni fedha kati ya inayoelekezwa kupitia sheria ya fedha ambayo inalalamikiwa ya kuongeza gharama za maisha kwa wananchi. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Mahakama ya juu imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti, ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa kuwa Baraza la Usalama la Kitaifa halina mamlaka ya kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani. Mahakama imeeleza sheria za Kenya zinaruhusu serikali kupeleka maafisa polisi nje ikiwa kuna makubaliano kati ya Kenya na taifa mwenyeji. Serikali imesema itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Mwaka 2023 Kenya ilitangaza kujitolea kuongoza kikosi cha usalama cha kitaifa ili kukomesha ghasia za magenge Haiti baada ya waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kuomba Umoja wa Mataifa UN kudai serikali yake imezidiwa nguvu na magenge yanayodhibiti 80% ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye mahakama kuu yazuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti. Ni mahakama kuu nchini Kenya imezuia serikali kupeleka askari polisi nchini Haiti, ikieleza kufanya hivyo ni kinyume cha sheria, kwa kuwa baraza la usalama kitaifa halina mamlaka kisheria kutuma polisi nje ya Kenya, bali linaweza kupeleka wanajeshi kulinda amani. Hatimaye kauli ya mganga mkuu marufuku wa wahudumu wa afya kuongea na simu kazini. Mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amepiga marufuku watumishi wa afya kutumia simu na kufanya mazungumzo binafsi wakati wakiwa kazini. Mganga mkuu amechukua hatua hiyo wakati kukiwa na ongezeko la malalamiko ya wananchi juu ya kusuasua kwa huduma katika vituo vya afya, ikielezwa watoa huduma wanatumia muda mwingi kuchezea simu zao na kupuuza majukumu yaliyowapeleka kazini. Profesa Nagu amewataka watumishi wa afya kuzingatia na majukumu yao ya kitaalamu wakati wote wakiwa kazini ili kuhakikisha wanatoa huduma bora na zenye ufanisi kwa wananchi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mganga mkuu marufuku wa hudumu wa afya kuongea na simu kazini. Ni mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu amepiga marufuku watumishi wa afya kutumia simu zao kufanya mazungumzo binafsi wakati wakiwa kazini. Hatimaye baraza la mitihani Tanzania NECTA limefuta matokeo ya wanafunzi watano wa kidato cha nne ambao wameandika matusi katika script zao. Matokeo ya mitihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba mwaka 2023 yametangazwa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa NECTA Daktari Said Ali Mohamed, ambapo amesema baraza la mitihani limefuta matokeo yote ya watahiniwa 102 wa maarifa na 101 wa mtihani wa kidato cha nne ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mitihani yao. NECTA imefuta pia matokeo ya watahiniwa watano wa kidato cha nne walioandika lugha ya matusi katika skripti zao. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 J cha sheria ya baraza la mitihani sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30B cha kanuni za mtihani mwaka 2016. NECTA imezuia pia kutoa matokeo ya watahiniwa 376 ambao watapata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mitihani ya kidato cha nne mwaka 2023 kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mitihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32I cha kanuni za mitihani. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye baraza la mitihani la Tanzania NECTA limefuta matokeo ya wanafunzi watano wa kidato cha nne ambao wameandika matusi katika script zao.